Hii imekuwa ni sehemu ya kipaumbele. Tunataka turudishe Rorya ya kijani, lakini hatuwezi kurudisha hivi hivi kama hatutotunza mazingira tuliyokuwa nayo, kama hatutozuia ukataji holela wa miti. Sasa na mimi niseme, wote wanaokatakata miti hovyo tutawakamata, na hili tumejipanga. Wanaofanya biashara za mkaa, wanaokatakata miti milimani, wanaokata miti kwenye vyanzo vya maji, nasema tutawakamata. Kwa hiyo na nyinyi mkawe pia vinara wa kuhakikisha tunaendelea kutunza, kuboresha mazingira yetu, lakini vile vile tuendelee kupanda miti. Na maeneo ya milima na vyanzo vya maji ni marufuku shughuli za kibinadamu. Yako maeneo ambayo ukipita huko, yani milimani na kwenye vyanzo vya maji, ndiyo maeneo ya malisho. Watu wamebadilisha matumizi ya hayo maeneo. Kwa hiyo hayo maeneo sasa rasmi, twendeni tukashirikiane kuhakikisha kwamba hakuna shughuli za kibinadamu zinazofanyika. Tukitunza mazingira yetu, tukiyatunza mazingira yetu, na yenyewe yataendelea kututunza. Kwa hiyo jambo la utunzaji wa mazingira na hili nalo nikasema nilisisitize kwa pamoja, kwa sababu ndiyo maeneo ambayo ya kipaumbele tuliyokuwa nayo.
Tusisitize wananchi, mche wa aina yoyote apande, matare, mkuyu, nini, ili kurudisha Rorya iwe ya kijani. Sio lazima aende kununua miche. Sasa hivi miti zinajiotesha mingi ambao wanaweza kutumia kupata namna ya kupanda miti. Kwa hiyo mimi niwasisitize katika hilo, na mengine hawezi tutayasema.